Unachezwa katika balance. Nyinyi mmeona namna ambavyo Simba walivyokuwa wanamiliki mpira, namna ambavyo Simba walivyokuwa wanacheza. Kilichokosekana ni kitu kimoja tu pale, ni kumroga refari ili refari awe anaibeba Simba, na hicho ndio kilichofanya mpaka Simba amefunga.
Okay, asante. Mchezo wa huo ambao tumeshapita tunauacha, tunakuja sasa mchezo wa leo na Simba dhidi ya Singida Black Stars.
Yeah. Yeah.
Mchezo umeisha kwa bao 1-0.
Yeah.
Pointi 3 zinaenda kwa mnyama Simba.
Yeah.
Hii ni mechi, umeionaje kwanza mechi? Ulifanyia maandalizi au mechi wameenda wao kama wao?
Hii mechi ilikuwa ni mechi nzuri, lakini hii mechi mimi sikuifanyia maandalizi yoyote. Mimi mechi yoyote ambayo mimi naifanyia maandalizi ni lazima Simba aondoke na ushindi wa goli nyingi. Na mimi mechi yoyote ambayo naifanyia maandalizi lazima Yanga atafungwa kwa namna yoyote ile, hata hiyo kwa kusulubiwa na refari. Mimi lazima nitahakikisha Yanga anasulubiwa. Ukiona Simba ameshinda kwa ushindi mdogo, maana yake mechi hiyo mimi sikuandalia, sikuyafanya maandalizi yoyote.
Okay, sasa kinachofuata mguu mwingine wa Simba ni kuelekea Manyara, wakiwa wanafuata Singida Black Stars ambao wamewatoa jasho hapo uwanja wa KMC.
Naam. Yeah.
Na aliyetangulia kwenye fainali la kombe la CRDB Federation ni Yanga, mtani wake.
Yeah. Yeah.
Eh bana, unaona hao majamaa wakikutana kwenye fainali?
Yeah, kukutana kuko pale pale, na mimi nimeshawaambia kwamba Yanga lazima atakufa goli 5 dhidi ya Simba fainali.
Acha bana.
Mimi kama Sheikh Sharifu na mganga wa Yanga tayari nimeshaona. Mimi ndio mganga wa kwanza ambaye ninaitabiria Yanga kushuka daraja, na adhima hii ya Yanga kushuka daraja itafanikiwa. Nyinyi mtakuwa ni mashahidi, mtaniambia.
Hivi wanashukaje daraja? Hebu naomba nipe hiyo protocol ya kushuka daraja. Wanashukaje daraja?
Okay, iko hivi. Yanga asipocheza dabi dhidi ya Simba kwenye ligi kuu, kuna hayo aidha apokonywe alama 15 au ashuke nini daraja.
Mawili.
Sasa kwa ushirikina ambao mimi nitakaofanya ni kwamba Yanga hawezi kacheza kwa sababu nimeshamtuma jini anaitwa jini Mgomea. Lazima wachezaji, mashabiki na kila mtu atagomea ile mechi, na Simba atakuwa bingwa na Yanga atashuka daraja.
Jini? Huyo jina anaitwaje?
Anaitwa jini Mgomea.
Jini Mgomea ambaye atazidi kuwashambulia wananchi Yanga.
Yeah. Ya kuwashambulia wananchi wagome mechi, boda boda, si wanani wanani wote watagomea mechi na Yanga atakuwa atashuka daraja na Simba atakuwa bingwa.
Okay, kwa mtazamo wako Simba anachukua ubingwa wa CRDB Federation, sio?
Naam.
Vipi kuhusu ubingwa wa ligi kuu mzee baba?
Ubingwa wa ligi kuu CRDB vyote anachukua Simba.
Eh?
Ubingwa wa ligi kuu CRDB vyote anachukua Simba.
Eh. Anachukua Simba?
Yanga ushindi ambao atakuwa ameambulia msimu huu ni ushindi wa kombe la Muungano, ambao ni kombe ambalo wameenda wale ambao hawana timu nzuri. Na Simba kama angeenda kula angechukua lile kombe.
Wangeshinda kabisa bila shida yoyote.
Wangeshinda kwa sababu Simba ni timu kubwa, haiwezi kwenda kugombelea kombe la shilingi milioni 10, milioni 5. Huko Simba ameshavuka.
Okay, uliniambia mara ya mwisho tulikutana ukasema kwamba moja kati ya mchezaji ambaye alikuwa katika pishi alikuwa ni kiungo punda na ameonekana vipi mzee, ameiva tayari?
Yeah. Yeah. Na ni Mzamiru Yassin.
Mzamiru Yassin.
Mzamiru Yassin hajaiva vizuri barabara, lakini akiiva vizuri mtamuona uwanjani. Hajaiva vizuri lakini bado anapikwa, anapikika, anapikwa. Mkimwona tu uwanjani, shughuli yake ndugu yangu akina Ngoma ashuka Goma, itabidi wajipange vilivyo, wajipange barabara. Mimi ninapompika mchezaji nampika na anapikika. Budo umemuona.
Sawa.
Ni mchezaji mwingine gani unayempika sasa hivi kwa sasa pale Simba?
Wako wengi ambao nawapika, kuna Chasambi, wachezaji ni wengi nawapika. Mkiwa kwenye pitch tu mtawaona. Budo si mmemwona namna ambavyo nilivyompika. Nimwambia kocha nipe.
Kwa hiyo Budo ni majibu yako yani.
Ni moja kati ya mazao yangu mimi ambayo nimewatengeneza.
Umempika akapikika.
Nimempika vizuri na amepikika, mmemwona sasa hivi anapong'aa na amewapeni goli kule na Zanzibar.
Ebana, la mwisho, la mwisho, la mwisho bana mganga, baada ya watani hao kuweza kukutana kwenye fainali ya CRDB Federation Cup, ebana, siku hiyo wewe utakuwa umekaa sehemu gani?
Yeah. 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 Yeah, CRDB sijajua mechi itachezwa uwanja gani.
Federation.
Lakini kama utakuwa ni kwa Mkapa upande.
Mimi nazungumzia upande.
Kwamba Simba au Yanga.
Sasa mimi Yanga na wadai na kwaje upande wao? Yaani issue ni kwamba mimi Yanga na wadai, siwezi kuwa upande wao.
Kwa utakuwa upande wa Simba moja kwa moja.
Yaani wewe huwezi kuwa upande wa ex wako hata iweje.
Sawa sawa.
Unaweza kuwa upande wa ex wako?
Lazima umenja.
Lazima ndio.
Huwezi, si ndio? Sasa mimi nakuja upande wa Yanga ili kuwa na wadai na wameshindwa kunilipa.
Sawa sawa.
Wao timu yao kubwa, mimi nataka niende kasi nikawafungulie mashtaka ya kushindwa kunilipa haki zangu, niwapeleke mahakamani na ikiwezekana wafunge au klabu ifungiwe. Wao mashabiki watajua wanashabikia timu gani, ila Yanga itakuwa imeshaondolewa.
Oh.
Mimi nina mamlaka kwa sababu tayari nina mafaili yote ambayo yapo kisheria kabisa. Nina mwanasheria ambaye nimemtoa London ambaye nina uwezo wa kushinda kesi dhidi ya Yanga na Yanga nikaichukua au nikaiuza.
Kuona mwanasheria wako atakayesimamia kesi yako ya madai na mikataba yote ipo, mafaili yote.
Yeah, yule mikataba yote, mafaili yote, kila kitu yapo. Mimi nina mwanasheria kutoka London. Unajua London?
Ndio.
Kwa ajili ya hiyo kesi. Yanga anaweza katoa mwanasheria kutoka London.
Okay.
Wale Kiingereza wajui nyewe kwenye certificate zao za public watu wa Kiingereza kieleweki.
Okay, sawa Sheikh Sharif, mwisho.
Naam, naam. Yeah.
Yanga bana wameweza kumwachia, wamruhusu kiungo wao Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou.
Yeah. Yeah.
Unahisi labda hiyo fainali ambayo watakutana na Simba, Stephane Aziz Ki pengo lake inaweza likaonekana au inaweza ikawa ni pigo kubwa labda kwa wananchi Yanga?
Yeah, hilo liko wazi na nikwambie tu kwamba kilichomuondoa Stephane Aziz Ki ni Yanga kushindwa kumlipa. Yanga hawana hela kumlipa Stephane Aziz Ki.
Lakini wamevuna.
Na mimi sikia kwamba kitu kimoja. Kitu ambacho nyinyi mlikuwa mkijui, Stephane Aziz Ki pale Yanga alikuwa anadai malimbikizo ya miezi kama 5 hajalipwa mshahara wake.